Nafahamu kwamba nimekimbilia Kenya kutafuta hifadhi ya maisha yangu, sio kwa sababu nimekimbia njaa ama nimekosa chakula, lakini maisha yangu na familia yangu yamekuwa bora sana kwa wakati huu. Lakini sifikirii kuondoka nyumbani milele kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Kwa hizo nilipokea taarifa serious na nimekuwa tailed na hata familia yangu imeconfirm. Kwa hiyo niliamua nisipuuze kama wenzangu ambao wamekuwa wakifanya, wanapokea taarifa za aidha attempt assassination ama kuuawa. Poteza marafiki wengi sana waliopokea taarifa kama ambavyo mimi nimepokea, lakini wakawa wanapuuza.
We don't know whether they are going to deport Honorable Lema. The American Embassy has been in constant touch with me from Dar es Salaam, telling us that please, have you handed over this man to UNHCR? The police are still holding him in the cells. Why on earth, Kenya, we have a very wonderful president, Uhuru Kenyatta, who is actually humane in his conscience, who actually has promoted human rights in this country. For the police officers to do this kind of thing, it is inhuman, degrading, stupid, imbecilic. I don't know what language to use. I'm calling upon the international community to look at the atrocities committed. How do you arrest somebody who has given himself up and saying, here I am, here I am, I'm running away from persecution, please save me. You arrest the person with his family.